Lakini busara zinielekeza hivi, tunaliongelea hili eneo, tunalijua? Tunalijua? Na mzee Martin akasema hata mimi napewa taarifa na Wasamaria. Kwa hiyo hana haki ya kufika eneo hili akawa huru mno. Kwa hiyo tukasema busara ituongoze, kesi ya shamba hufanyika shamba. Ndio maana tumekuja hapa. Na kilichonileta ni kwamba tayari zile haki zinazotajwa kwamba katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chombo kitakachotoa haki Tanzania ni mahakama kimeshachukua nafasi yake. Sasa kilichokuwa kinasubiriwa ni utekelezaji wa hukumu. Hukumu ipo, utekelezaji. Na jeshi la polisi limeombwa litoe usimamizi katika kutekeleza. Iliponifikia nikasema tunaheshimu sheria, tunaheshimu haki aliyopewa mzee Martin, basi ngoja hebu tutafute busara nikalione eneo lenyewe tuone hali ikoje. Maana kulikuwa na utata kwamba kuna wananchi 700 katika eneo lile. Nikataka kuja kuona, nikaambiwa kuna maendelezo ya nyumba 200, nimeziona japo nyingi ni za kusikilizia. Huo ndio ukweli. Maana tuambizane ukweli. Yaani unaona kabisa hiki kijumba kipo hapa kinasikilizia hali ya upepo unaendaje. Na hata hapa tulipo nimejiuliza mbona pako wazi? Nikasema kuna kweli au anaweza kuwa anapanga kweli kuwa na uwanja wa mpira au nao unasikiliziwa. Sasa ninazo taarifa nyingi za kujua serious nyumba ni ngapi, wanaosikilizia wangapi, wakazi halisi wangapi. Tayari nishakuwa na hizo taarifa za kutosha. Sasa nikasema tufike tuone, lakini kubwa, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kuwaeleza wananchi kwamba wakati tunashughulikia mgogoro huu si haki hata kidogo kuendekeza uvamizi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hilo lazima lijulikane, na nalikemea kwa nguvu kubwa kwamba sio halali, ni kesi ya jinai kuingia katika eneo la mtu mwingine. Kwa hiyo msichukulie tu poa kwamba tutafikia mwafaka, alafu tukihama hapa kuna eneo lingine liko wazi, sehemu nyingine tutahamia, alafu serikali itakuja hiyo. Hapana, hata kidogo. Kwa hiyo nikaagiza kwamba tufike site na tuwakute hawa wananchi katika maeneo, kila mmoja atangaziwe na kila mtu aje na karatasi ya kuuziwa. Lakini wakati tukishughulikia mgogoro huu, hawatabaki salama waliotufikisha hapa. Tutakuwa tunacheka na watu ambao wameuza maeneo, wamefaidika, wamejenga maeneo mengine, wamewatapeli watu na wako hapa hapa na hatuwachukulii hatua. Hapana.
Kabisa eneo ni la mzee Martin na wewe unasimamia jinai kuuza na unamdanganya mtu unayemchukulia hela. Ndio maana nataka nione makaratasi. Nikiona makaratasi nataka kuona nani aligonga muhuri. Hao leo watatusaidia. Yaani ulipataje wewe mamlaka ya kuuza eneo hilo? Hiyo ni hatua pia muhimu sana ya kuonyesha kwamba huwezi ukatenda jinai na bado ukaendelea wewe kutamba tu, upo tu tunakuona. Haiwezekani hata kidogo. Nimeona karatasi moja tu pale mbele, kauza tarehe 1, tarehe 5 mwezi wa kwanza, 1,150,000. Kala yeye yule, eneo sio lake. Mtu kahangaika huko kajichanga changa kajichanga changa, wewe unakuja kumtapeli hapa. Kwa hiyo naziomba hizo karatasi, watendaji mlioko hapa kutoka ofisini kwangu, wataalamu wa ardhi, wekeni utaratibu hapa. Mimi leo sina ratiba nyingine, ni hapa hapa nione hizo hati. Kwa hiyo wataalamu mpo?
Wapite kule wakusanye hizi karatasi.
Utaratibu kila mmoja wapange foleni, walete, wapokee. Kila mtu aje na karatasi. Tunataka kuona karatasi, aina ya mauzo yanayofanyika. Sasa naomba wenye karatasi mfoleni hapa na zitakuwa salama.